Tulipewa kazi tatu: kupokea, kuchakata na kutoa mapendekezo kwa serikali. Kwa hiyo baada ya kuchakata tulipata mapendekezo 11 ya sheria, kanuni na mengine yalikuwa mambo ya kiutawala tu ambayo tulitaka yarekebishwe, tukapeleka serikalini. Bahati nzuri mwaka jana walisema muda umepita, kuna vitu vingine haviwezi kutekelezeka kwa sababu bajeti imeshafika mbali. Sisi wakati tunaundwa tulibakiza wizara sita tu wakati kamati inaundwa. Kwa hiyo tukaambiwa mengine yatafanyika mwaka huu. Mwaka jana vilichukuliwa vitu kama 9. Cha kwanza ilikuwa kuongeza wigo wa VAT. Tuliomba itoke milioni 100 iende milioni 500. Ombi hilo lilikubaliwa, lakini wakasema watakwenda hatua kwa hatua. Mwaka jana waliongeza kutoka milioni 100 kwenda 200. Lakini jambo la pili lilikuwa faini ya makosa ya FD, tulisema ni kubwa sana. Tukapendekeza faini ile ipunguzwe. Wakapunguza kutoka milioni 4 na laki tano kwenda milioni 1 na laki tano. Lakini pia kulikuwa na mgogoro wa ushuru wa vitenge, na wakati ule tunazungumza pale kulikuwa na kontena vitenge vinavyofikia kontena 10 vya Mama Bonge, na vile vilikuwa balo 3034 na kontena moja linakaa balo 300. Kwa hiyo ilikuwa ni kontena 10 na balo 34. Tukasema mgogoro ule uliosababisha ile ilikuwa ushuru ulipandishwa sana ushuru kutoka kwenye milioni 70 huko mpaka milioni 248. Ilienda mpaka 300, afu baadaye baada ya malalamiko ilishuka kidogo, lakini wakati sisi tunakutana ilikuwa 248, bado ilikuwa kubwa sana. Ikashuka mpaka milioni 93 walishusha. Lakini pia kulikuwa na faini ya mambo ya TBS. Ukileta container ambayo ilikukaguliwa nje, walikuwa kuna watozo wa faini ya shilingi milioni 15. Ikafutwa hiyo. Lakini pia kulikuwa na ile sheria ya ile yaanzisha mgogoro wenyewe namba 45A ya store, ilisitishwa ile isiendelee kutumika mpaka tathmini itakapofanyika upya. Lakini pia kulikuwa na jumla vilikuwa vitu 9 ambavyo vilirekebishwa mara. Vingine havikuwa sana vya kisheria kwamba vilitakiwa viende bungeni, vilikuwa matamko kama vile walizuia ufungaji holela wa biashara kwa biashara labda mpaka mahakama iseme au kamishina mkuu aseme, yani kulikuwa na utaratibu fulani au waziri. Kwa hiyo tulipata vitu 9 vilienda mwaka jana kati ya vile 21. 12 vilivyobaki ndio tuliahidiwa kwamba vingeenda kwenye bunge la bajeti la mwaka huu. Lakini pia kukawa na mchakato, kwa sababu maeneo tuliyopita ni machache, lakini vitu vinaendelea kujitokeza kila siku. Ukaanzishwa mchakato mwingine wa kutafuta kama kuna mambo mengine mapya ambayo nayo tulifanya kazi hiyo. Kulikuwa na makongamano wenyewe, Wizara ya Fedha walizunguka kwenye kanda 7, na baadaye tulifanya kongamano pale Mwalimu Nyerere tarehe 26 na 27 ya mwezi Februari kwa ajili ya kutoa mapendekezo mengine mapya kama yapo. Kwa hiyo ukichanganya zile kero 12 zilizobaki mwaka jana ambazo hazikufanyiwa kazi na mwaka huu tuliwasilisha kwenye kamati ile ya bajeti ya wizara mambo 28 ambayo tulitaka yarekebishwe. Sasa katika mambo yale 27 ya kupita kabisa, na kulikuwa na moja la mambo ya maji, ushuru wa maji, excess duty kwenye maji ambao unatozwa shilingi 63 kwa lita. Ile ndio walipunguza kutoka shilingi 63 imeenda shilingi 56. Kuna punguzo la shilingi 7. Kwa katika vile vitu 28 ambavyo tuliwasilisha ni hivyo vitu 7 peke yake. Hicho kitu kimoja peke yake ambacho kilipata unafuu kidogo kutoka shilingi 63 kwenda shilingi 56. Lakini vitu vingine 27 vimegonga mwamba. Nadhani ndio maana maswali yalikuwa mengi kutoka kwa wafanyabiashara. Tukasema tutakuja kujibu kwa pamoja hapa kwamba hali ndivyo ilivyotokea. Na kwa mtazamo wetu kwamba katika mambo ambayo tulipendekeza sisi kama kamati tulifanya utafiti wa kutosha.
Na hayakuwa na madhara makubwa kwa serikali. Kwa mfano, tulisema wafanyabiashara waliomba VAT rate ile ya 18% ipungue kwenda 10%. Lakini baada ya kufanya utafiti kaonekana 10% ile serikali itapoteza mapato mengi na inaweza kushindwa kujiendesha. Kwa baada ya tafiti zetu sisi kama kamati tulitoa mapendekezo kwa serikali kwamba ishuke kutoka 18% kwenda 15%. Na sababu kuu, kwa sababu Kenya wanatoza 16% na ushindani wetu wa kibiashara. Zanzibar wanatoza 15% na inapelekea mizigo mingi inakuja na shuka Zanzibar, alafu kunakuwa na vita kubwa ya kuivusha kuja huku. Ikikamatwa mara inataifishwa bandarini pale upite na kitu, kwa sababu kule ushuru ni mdogo, huku ushuru ni mkubwa. Kwa hiyo tukasema turudi 15%. Lakini kwa kuwa ukishusha ghafla mzigo utakuwa mkubwa, mapendekezo yale toka kwetu sisi kama kamati kwenda kwa serikali ishuke 1% kila mwaka kuanzia bajeti hii mpaka 2026 ndio ifike, tusende ghafla. Ndio ilikuwa pendekezo letu, ambalo kwa hesabu za Wizara ya Fedha wanasema wakipunguza ile 1% watakuwa wanapoteza bilioni 360 kwenye ile VAT, kwa sababu VAT yenyewe inakusanya trilioni 6.6 kwa mwaka. Kwa hiyo ukitoa ile 1% kabaki 17, watakusanya 6.3, kama 360 itapotea. Lakini sisi tulichosema inawezekana tukapata zaidi, kwa sababu si mara zote unapopunguza kodi unapata hasara, kwa sababu unapopunguza unashawishi watu wengi walipe zaidi, wa comply. Kwa hiyo inawezekana itachochea punguzo hili litachochea kupata walipaji wengi zaidi. Kwa hiyo pendekezo hilo limekataliwa. Lakini pia kulikuwa na maoni kutoka kwa wafanyabiashara waliomba kuwe na bei elekezi pale bandarini. Yaani ofisa wa TRA asiwe yeye tu anavyoamka siku hiyo au anavyokuwa na mawasiliano na mwenye mzigo ndio ipelekee kupata bei ya ushuru pale bandarini. Kuwe na bei kwamba bana container la viatu bei yake ushuru wake milioni 70. Vitoke China, vitoke Uturuki, vitoke wapi milioni 70. Haina maongezi. Kwamba mtu akipakia container kule anaweza kwenda kuomba control number akalipa hata kama container halijafika. Hivyo hivyo bei container la nguo liwe labda milioni 100. Haina mapatano. Wafanyabiashara walitaka hivyo, tulipokaa nao. Sisi kwenye kamati ikaonekana kuna kidogo mvutano na TRA. Wanasema kuna sheria za kodi za kimataifa na kuna Afrika Mashariki na kuna vitu vingi waleka. Lakini baada ya majadiliano yale yote tulikuja kukubaliana sisi kama kamati, tukapeleka mapendekezo serikalini tufanye majaribio kwa bidhaa 8 zitakazochaguliwa, tuchague bidhaa 8 ziende kwa mtindo huo kwa miezi 6. Kwa sababu ukifanya hivyo hata kama kuna athari, ina maana serikali haitapata athari kubwa. Sasa kuna bidhaa zinapita pale bandarini zaidi ya 2000 3000. Sisi tuchague 8 tufanye sample kwenye mfumo huu tuone kama serikali itapata zaidi au itapoteza. Sababu wafanyabiashara walisema kwa mfumo ulioko sasa serikali inapoteza mapato mengi zaidi yanaingia mifukoni mwa watu kuliko kile ambacho kinaingia kwenye control number kienda serikalini. Kwenye yale mapatano yanazalisha rushwa. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba ziwekwe bidhaa 8 kama sample kwa miezi 6. Hayo ndio yalikuwa mapendekezo yetu kwa serikali. Halikutekelezwa mwaka jana, tukategemea kwenye bajeti ya mwaka huu yale yaliyobaki itaenda na yenyewe limekataliwa. Lakini pia kulikuwa na ukaguzi wa hesabu za biashara, auditing ya TRA. Tulitaka iwe si zaidi ya miaka 3. Kuna tamko alitoa Mheshimiwa Rais akiwa Kagera tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Kaitaba, akikemea watu kudaiwa kodi za miaka mingi nyuma. Wakati zinazalishwa hizo kodi wenyewe wao wanatoza kodi walikuwa wapi? Jambo lilileta mkanganyiko. TRA walikuwa wamegoma kulitekeleza.
Na ilijitokeza pia kwenye mkutano na waziri mkuu, watu wakasema kwamba TRA wanataka mpaka tulete barua na hivi, na waziri mkuu akakemea kwamba haiwezekani, maagizo ya rais, mtumishi wa serikali anasema aletewe barua. Sasa sisi baada ya kulijadili na kupitia michakato kadhaa, mapendekezo ya kamati tulioondoka nayo, kwa sababu sheria iliyopo inataka wale wafanye ukaguzi kwa miaka 5. Huko nyuma ilikuwa ni miaka 7, mwaka 2015 ilibadilishwa ikawa miaka 5. Ndio sheria iliyoko mezani, haijabadilishwa. Sasa ili tuendane na tamko la rais, lakini pia na malalamiko yaliyotoka kwa wafanyabiashara, tukapendekeza kwamba ukaguzi wa kodi uishie miaka 3. Na sababu kuu pia kwamba sisi tunafanya biashara ikifika mwezi Disemba tunapewa miezi 6 kufanya mahesabu na kupeleka hivi vitabu TRA. Sisi tunatumia miezi 6 tu tunakamilisha hii. Ikizidi miezi 6 tunaanza mapenalty. Hatuoni sababu wao wakae mpaka miaka 5. Tuliamini kwamba wanaweza kufanya huo ukaguzi ndani ya miaka 3. Lakini pia unapomwachia mtu miaka 5 hujaenda kumdai hiyo kodi, maana yake kwa kawaida tukishapeleka vile vitabu, wakishafanya auditing, unaweza kuwa mna mhasibu wako mmejipangia, yani mmeona kwamba mnastahili kulipa milioni 20, wao kakague kaonekana nyinyi mlitakuwa mlipe milioni 100, muongeze milioni 80. Sasa kwa kukaa nayo wewe miaka 5 ile milioni 80. Labda ya mwaka 2019 ndio unakuja kuambiwa mwaka huu. Kuna mambo mawili tuliyaona. Kwamba kwanza serikali inapata hasara, umekaa na hizo hela zake muda mrefu. Lakini la pili, una uhakika huyu mtu unamkuta na hela? Wakati mwingine wengine wanakuwa wamefilisika, upate ile hela. Mwingine akufilisika, kila ashatumia, alijengea nyumba, alifanyaje, anaingia kwenye mgogoro tu, hana ile keshi. Kwa hiyo tukasema kwa sababu 2015 ilitoka miaka 7 ikaenda miaka 5. Sasa itoke kwenye miaka 5 iende miaka 3. Na lenyewe limeshindikana. Lakini pia kulikuwa na issue ya service levy. Service levy kulikuwa na maoni mengi. Wafanya biashara wenyewe kwanza wapo walioomba ifutwe, wapo waliotaka ikatozwe kwenye faida. Kwa sababu kwa kutozwa kwenye turnover mara nyingine inapelekea hata mtu ambaye amepata hasara kwenye biashara anatakiwa alipe kodi. Yaani TRA ukipata hasara ulipi, lakini service levy lazima ulipe. Lakini pia iko hoja kwamba hii service levy huko zamani kabla 2013 haikuwa inatozwa kwenye biashara ndogo ndogo na zakati. Ilikuwa inatozwa wale makandarasi na kwenye viwanda kabla ya 2013. Na ilikuwa 0.03. Mwaka 2013 ndio ilibadilishwa kwenda kuwa 0.3, lakini pia ikarudishwa kutozwa mpaka mwenye hata kiduka cha kuuza 50,000 kwa siku, 20,000 kwa siku. Yaani kote tu biashara zote tozo service levy. Lakini mbaya zaidi, wakati kule nyuma haitozwi kwenye hizo biashara ndogo ndogo, wanatozwa kwenye viwanda. Ziko huduma zilikuwa zinafanyika na halmashauri zetu bure, ikiwemo vyoo vya serikali ilikuwa bure, hakukuwa na ushuru wa parking, sio ada ya taka siku hizi ipo, sio nini, yani vikolombwezo. Sasa hivi kila kitu unalipia peke yake, Kenya kinajitegemea. Kila huduma anayetoa halmashauri anatakiwa ulipie, hakuna huduma ya bure. Alafu tunakuja tunatakiwa tulipe ushuru wa huduma tena, wakati kila kitu tunalipia yenyewe moja kwa moja. Hii imeleta mgogoro, watu wanagomea kulipa hii service levy kwa sababu haijulikani inalipia kitu gani. Na hata wenyewe watu wa halmashauri kuwauliza hii ya nini, wanashindwa kutoa maelezo. Au mnaenda kutumiaje, wanashindwa kutoa maelezo. Kwa hiyo lakini baada ya majadiliano makali na TAMISEMA kwamba hizi hela zinawasaidia kwenye mambo mengine, zinawasaidia kujenga shule na hivi, tukakubaliana ishuke kutoka asilimia 0.3 kwenda 0.1. Mapendekezo sisi kama kamati tuliyopeleka kwa serikali kwamba ishuke kutoka asilimia 0.3 kwenda 0.1, na hili nalo halikupita. Na hii haikuwa na mzigo mkubwa kwa serikali, kwa sababu yote tathmini iliyofanyika ituletewa mahesabu kwamba kwa nchi nzima kwa mwaka inakusanywa bilioni 119. Kwa hiyo ungeshusha kwa asilimia ungekusanya bilioni 40. Ilikuwa inaondoka kama bilioni 80. Yaani halmashauri nyingine inakusanya milioni labda 60 itakusanya 20. Yani ni kodi ambayo haina mapato makubwa kivyo. Yani kuna halmashauri baadhi za mjini au kwenye migodi ndio ambao wanapata sana hizo hela. Lakini huku kwenye hizi biashara za kawaida haipatikani kwa wingi kiasi hicho. Lakini nalo limefeli. Na kulikuwa na mengine na mengine na mengine, hayo ndio makubwa. Na lile la kuongeza ile usajili wa VAT kutoka 200 kwenda 500 ambalo mwaka jana liliongezwa 100. Alafu wasema litaendelea kuongezwa kidogo kidogo. Na leo mwaka huu hapa limefeli, halijaongezwa. Na vitu vingine na vingine na vingine. Ile kisuduti tumesema kwamba hiki peke yake ndo ambacho katika yale 27 tuliyopeleka mwaka huu peke yake excess duty ndo ambalo lilifanywa kidogo kutoka asilimia 63 na senti 80, shilingi 63 na senti 80 kwenda shilingi 56. Sasa taarifa tuliopewa yaliyopita ndio lile la kuongeza VAT kutoka 500, 100 kwenda 500 limeanza kushughulikiwa. Lakini na pili, kulikuwa na habari ya ushuru wa mabango, nao ulilalamikiwa sana. Kwa hiyo tukaelekeza, tukatoa mapendekezo kwa serikali kwamba kwanza upunguzwe, lakini pia urudishwe halmashauri kutoka TRA. Kwa hiyo wanasema hili limetekelezwa, umetoka halmashauri umekwenda TRA na umepunguzwa. Kuna aina fulani ya mabango ilikuwa inatozwa 10,000 kwa square meter, 13,000 kwa square meter imekuwa 10,000, na kuna mabango yalikuwa yanatozwa 10,000 kwa square meter imekuwa shilingi 7,000 kwa square meter na imerudi halmashauri. Lakini ushuru wa vitenge kama nilivyosema ulipunguzwa kutoka milioni 248 mpaka milioni 93. Faini za FD zilipunguzwa kutoka milioni 4.5 mpaka milioni 1.500,000 kwa mzigo ambao uzidi milioni 7.5, lakini kwa wanaozidi milioni 7.5 ilikuwa asilimia 20. Alafu usajili wa store ulisitishwa, lakini kuna tafsiri imetolewa baada ya utafiti. Imeonekana mwaka jana ulisitishwa, lakini safari tumeambiwa baada ya utafiti kufuatilia inaonekana kulikuwa na tatizo la tafsiri. Kwa hiyo kuna tafsiri itawekwa kwenye sheria ya store. Alafu kuna itakuja kwa tafsiri tofauti na ile iliyokuwepo mwaka jana. Lakini pia kuna mafuta ghafi ya kula. Kuna mafuta ambayo yanakuja wamesha refine na kuna mengine yanakuja hawaja refine. Sasa yale ambayo hawaja refine yamefutiwa ushuru, ulikuwa asilimia 25 kwenda 0. Lakini kuhusu uwazi bandarini, zile hoja mbili za bei elekezi, na kulikuwa na nyingine tusema nimesahau hapa, walitaka kodi itozwe kwenye vyanzo. Yaani wafanyabiashara walipendekeza kodi ni afadhali ziwe kubwa, lakini zitozwe bandarini, viwandani, mipakani na airport. Yaani kitu kinavyoingia kama vati, kama ni vyote viingie, alafu huku mtaani watu tunapoziana tayari kile kodi yashapata serikali, kama inavyokuwa kwenye petroli. Petroli hawahangaiki TRA kusema umechukua risiti kuchukua, zinatupwa tu kwenye petrol station. Uongo kweli? Kwa sababu inatozwa karibu 20, lakini zote zinachukuliwa kule depo. Inavyoenda kule petroli haina, hawahangaiki nayo tena, wao washachukua cha kwao. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara walipendekeza hivyo, na wanasema kuna baadhi ya nchi zinatumia mifumo hiyo. Sisi kwenye kamati tulisema hili likafanywa utafiti. Ili mwaka huu ndio lije liingizwe, lakini baada ya kuwa tumefanya utafiti na tuchagua nchi tatu, South Africa, Singapore na China. Tuliambiwa kuna mifumo hiyo inatumika. Kwa hiyo tulisema itaundwa kamati ndogo iende kaangalie kwenye nchi hizo mifumo hiyo inatumikaje. Ili tukija tupate sasa tupate maamuzi, yani serikali ipate ushauri sahihi sasa kwa bali kama tunaliendeaje. Kwa sababu sema jambo ni kubwa, kwa sababu muhimili wa uchumi wa serikali unategemea kwenye hizo kodi. Kwa hiyo tukilifuta tu hilo tunaweza tukafeli huko, alafu ikaleta shida kwenye serikali. Kwa hiyo tulisema watakwenda kufanya utafiti, lakini na lenyewe lile wameachana nalo. Sasa kwenye haya mawili Ya kodi kutozwa kwenye chanzo na lile la bei elekezi. Majibu yake sasa ndio wamesema kwamba kuna Wakorea wamepewa kazi ya kufunga mifumo pale bandarini, ambao hizo systems zitakuwa zinakadiria kodi zenyewe. Kileta container na skani, inajua ndani mmepakia nini, kina thamani gani na kodi yake kiasi gani. Itaanza kufanya kazi mwezi Disemba mwaka huu. Kwa hiyo hizi hoja mbili zitajibiwa na huo mfumo utakapoanza kufanya kazi. Na ndio maana zimekataliwa. Lakini kulikuwa na hoja uboreshaji biashara. Wanasema kuna chuo wameanza kuchukua, wanabadilisha utoaji leseni kutoka kwenye halmashauri kwenda kwa Wizara ya Fedha, na watakuwa wanaomba kwa mtandao, ukutane na mtu unakuambia tuweka hiki hiki hiki, alafu unapata leseni yako. Sasa hivi wameanza kuangalia ngazi ya halmashauri, kuna mfumo unaitwa Tausi, lakini baadaye utaunganishwa, itakuwa inatoa inatoka wizarani. Lakini pia katika hili wanasema walizuia ufungaji holela wa biashara, ndio inaendana na kuongeza biashara. Lakini pia kulikuwa na kero ilizungumzwa pale Mnazi Mmoja, ya kero ya magetini. Kuna mageti yanasumbua wafanyabiashara huko. Kwa hiyo wakasema hili nalo limeshughulikiwa, kwamba kuna taratibu zimewekwa sasa, zimebadilishwa kwa magetini, kwa ile changamoto iliyokuwepo kwa mwanzo sasa hivi haipo. Lakini kulikuwa na hilo ushuru wa TBS wa asilimia 15 umefutwa, ile fine ya kama hujakagua nje. Lakini wamesema wameanzisha taasisi ya kutatua migogoro ya kodi bila kulazimika kwenda kulipa ile theluthi moja, 1/3. Sababu kwenye mgogoro wa Mama Bongi tulikuta mgogoro mkubwa ilikuwa walishikilia vile vitenge, walitaka alipigwa faini ya bilioni 10. Sasa katika kupinga ili iende huko ikajadiliwe kwenye zile mahakama za rufaa za kodi, itakiwa alipe 1/3 ambayo ilikuwa kama bilioni 3.4. Yule mama akawa ile hela hana na hawezi kulipa. Kwa hiyo kimeanzishwa chombo kingine ambacho hiki si mahakama, ni usuluhishi. Lakini unapoenda kwenye usuluhishi hautakiwi kulipa chochote. Utasikilizwa, maelezo yako, wataelezwa, wataitwa na TRA, watatoa maelezo yao, alafu inaweza kutoka maamuzi. Lakini ile sio maamuzi ya kimahakama, ni ushauri. Au watakuwa na mshauri kamishna kwamba kwa jambo hili bwana tumegundua 1 1 2 3, tunashauri ifanyike hivi hivi na hivi. Kwa hiyo imeanzishwa hiyo TOSTI. Lakini pia kulikuwa na malalamiko ya bandarini kwamba bandari wenyewe wanafanya kazi saa 24. Lakini ili utoe mzigo pia kuna taasisi zingine, si TBS nao FCC, si TRA na nani wengine ilikuwa wafanye saa 24. Kwa hiyo ingawa bandari wanafanya kazi saa 24, lakini unaweza kushindwa kutoa mzigo kwa sababu ya hao wengine. Kwa hiyo wanasema na hili limerekebishwa sasa hivi vyombo vyote pale bandarini vinafanya kazi saa 24. Na pia katika kuongeza uwazi wanasema wamefunga skana Dar na Tunduma. Alafu kulikuwa na swala la consolidator na deconsolidator kwa wale wenzetu wa clearing wanae clear mizigo wale. Wale kuna ile loose cargo ambao wanasafisha kwa pamoja, afu ana yule agent wako anatoa ule mzigo afu anagawa kwa watu wake, ambao serikali itakao kubadilishwa kwamba kila mtu awe anatoa mzigo mwenyewe peke yake. Hili wanasema wako wafanyabiashara walitaka mfumo huu utumike, huwa kwamba kila mtu awe na bili yake kwenye kutoa mzigo. Tulivyopendekeza kule tukasema itumike mifumo yote miwili, isiwe lazima. Wanaotaka apate bili yake iwe sawa na anayesema aendelee na mfumo wa zamani iwe sawa. Kwa pendekezo letu lililo kutoka kwenye kamati ni hilo, kwa sababu mwanzo ilikuwa mgogoro uliokuwepo kwamba TRA walishabadilisha wakitaka itumike ile moja ya kwamba kila mtu awe na bili yake. Na si wasiwasi wetu ulikuwa kwamba gharama zitakuwa kubwa kwa mfanyabiashara. Kwa wao wanasema walijaribu ule mfumo kwa miezi mitatu, kwa wale waliokubali kutumia kwa mfumo ule.
Lakini imeonekana gharama zilikuwa kubwa sana, zilipanda karibu mara tatu ya walichokuwa wanakitumia mwanzo kwa wale ambao walikwenda kuchukua mzigo kwa namna hiyo. Kwa hiyo lile jambo limefeli, umebaki ule mfumo wa zamani. Lakini pia waliondosha mizigo yote ambayo ilikuwa imekamatwa. Ilipunguzwa faini ya kati ya 30,000 mpaka 150,000 mizigo yote ambayo ilikuwa imekamatwa. Kwa sababu tulikuja kugundua wakati tuko kwenye vikao vya kamati kwamba kuna mtu amekamatwa na mzigo wa 200,000 alafu anatakiwa alipe faini milioni 4. Mwingine amekamatwa na mzigo 500,000 faini milioni 3. Ni mgonjwa wazimu mtu anaweza kujigomboa mzigo, tuliwaambia. Sababu kama akipata hiyo milioni 3, afadhali achukue 500,000 akanunue mzigo mwingine, alafu milioni 2 na 500,000 afanyie maisha mengine, kuliko kwenda kuchukua milioni 3 aenda kugomboe mzigo wa 500,000. Na ndio maana mizigo alikaa nayo ilikuwa imejaa tena. Kwa hiyo tulipunguza faini zile kwamba ikashuka 30,000, na ilikuwa mizigo ambayo inazidi milioni 1 ndio ilikuwa ikatozwe ikalipwe faini ya 150,000. Yaani ilikuwa yote mpaka mwisho isizidi 150,000, lakini ianzie 30,000. Kwa hiyo mizigo yote ilitoka kwa sababu hiyo. Na ule mzigo wa mabonge ndio ulitoka bure, zikabaki ni balo 83. Balo 2951 zilitoka bila malipo.
Mfano kwenye Dodoma mliitwa tu, mlienda baadhi ya wafanyabiashara, mmesikilizwa, mmetoa mapendekezo wafanyabiashara wanataka nini. Lakini wafanyabiashara wa nchi ya Tanzania nadhani tumekuwa kama watoto wa tunaolelewa ukamboni. Mtoto anayelelewa na mama wa kambo huwa mara nyingi hapewi kipaumbele. Na mbaya zaidi, nasikitika serikali yetu inawapa kipaumbele zaidi wale ambao sio walipa kodi, wanaojificha kwenye mwamvuli wa kujiita machinga, waliokaa mbele ya maduka ya wafanyabiashara, na ndio waliopewa kipaumbele kuliko hata sisi. Wale ndio watoto wa mama na sisi ni watoto wa baba wa kambo, watoto tunaolelewa na mama wa kambo. Kwa hiyo mimi nashauri na ninapendekeza kwa uchungu kabisa. Najua wafanyabiashara wana uchungu mkubwa sana na wana maumivu ndani ya mioyo yao kulingana na hizi changamoto zinazoendelea za kibiashara. Kariakoo soko hili sasa hivi nikiongelea upande mfano mdogo tu Kariakoo. Kariakoo kuna kamata kamata ambazo TRA wamejitengenezea mwanya mzuri wa kula rushwa kama njugu mawe. Hata juzi niliwaambia pale kwenye mkutano wa Mnazi Mmoja. Wanakula rushwa kwa haya madhaifu ya serikali na wafanyabiashara kutokukaa wakaongea lugha moja inayoendana na serikali kutowasikiliza wafanyabiashara ili waweze kutatua hizi changamoto zilizopo sokoni. Kwa sababu serikali ikitusikiliza wafanyabiashara na ikatatua walau kwa uchache changamoto kubwa zinazotusumbua wafanyabiashara, hususan service levy, machinga kuwatoa mbele ya maduka wakawatafutia sehemu sahihi za wao kufanya biashara zao bila kuwaziba walipa kodi. Kwa sababu walipa kodi ni watu ambao unapaswa uwape kipaumbele sana. Wanatakiwa watafute pesa ili waweze kulipa kodi za serikali bila usumbufu wa aina yoyote. Lakini mnapowawekea vigingi, mnawawekea miamvuli, mnategemea wafanye kitu gani? Hivyo sasa kwa haya yote yanayoendelea, mwenyekiti, kabla bajeti hii haijapelekwa bungeni na kupigiwa makofi na wabunge ambao hawajui uchungu wa sisi wafanyabiashara, ni bora wao wakae kwanza na wafanyabiashara waone kwamba je, wanaweza wakatusikiliza, na kama hawawezi wakatusikiliza, kwa kulinda mitaji ya wafanyabiashara ni mara 200 wafanyabiashara kwa kipindi hiki kifupi. Twende tukapumzike, tukalime mashamba. Tukimaliza kulima mashamba, wakitaka kutusikiliza basi tutarejea tuendelee kufanya biashara, kuliko kuendelea kufanya biashara ya kupata hasara na kutoweka kabisa kwenye system ya biashara, kwa sababu mwisho tunavyoelekea ni kufunga maduka na kukosa kabisa hata shilingi 200 ya kuweza kulipa kodi, kwa sababu unaipata wapi kama hii pesa inaenda kupotea, kama hii pesa inanyang'anywa na TRA, kama hii pesa inanyang'anywa na watu wa jiji? Yani makodi yako sehemu moja, wakiamua kukufata dukani, hukai ukatulia, wala huwezi ukafanya biashara kwa uhuru na kwa amani. Kwa hiyo wafanyabiashara, cha kwanza tuache uoga, kwa sababu sisi nchi yetu ni nchi huru, na rais wetu nadhani ni mama. Mama siku zote huwa anasikiliza mwanaye anasema kitu gani. Mama siku zote ni mtu ambaye ana huruma, anasikiliza. Hebu sasa mama rais, Mama Samia afike wakati aone kwamba wafanyabiashara tunaumia kiasi gani, tunapitia magumu kiasi gani kupitia hawa watendaji aliowaweka. Basi ajitokeze na yeye aweze kutusikiliza, aseme watoto wangu mna shida gani, kwa nini mnanyanyasika na wakati mko ndani ya nchi yenu ambayo ni nchi yenye amani. Asanteni.
Mtu anayetaka kwenda kuzikwa kwanza aoshwe, achukuliwe, avishwe sanda, pengine atiwe pamba za masikio ili apelekwe kaburini akalale salama. Tatizo za kuzichambua kodi na nyingine huwa zinafanana. Hii ni kilio kwa wafanya biashara, na ndio kilio chetu kikubwa sana. Tunataka kodi zirudishwe kama zamani. Zamani waliwezaje kuendesha nchi? Kwa kulipa kodi mbili tu, biashara na kodi ya mapato. Leo mpaka polisi wa faya wanakuja kudai kodi dukani kama wanunuzi wa unga. Leo wanatoka tena halmashauri wanakuja kudai kodi ya service levy, ambayo kuwa kodi hii ilikuwa viwandani huko. Leo inakuja kodi ya ufyagiaji. Huku tunalipa halmashauri, halafu tunarudi tena na wanatokea tena Kajenjere wanadai kodi ya usafi. Isitoshe unadai kodi ya usafi, wakati huo huo ukitaka kujisaidia unalipa tena pesa. Unaenda kujisaidia chooni unatoa tena pesa, wakati huku tayari umeshalipa kodi ya nini? Ya usafi. Sasa ni usafi upi tunaolipia kodi na usafi gani unaotakikana kwamba tukalipe huko kwenye vyoo? Kodi ya vyoo imegaika sehemu chungu mzima, ikiwemo hotel levy kwa mfanya biashara. Wamezichambua hizi, wakati huku tushalipia kodi ya usafi kwa Kajenjere. Hili ndio tatizo kubwa sana. Ukimchambua kuku hutaweza kumla. Ukimchambua kuku hutaweza kumla. Twaomba wafanyabiashara tuungane kwa pamoja, tupaze sauti kwa hili. Kodi zirudishwe kwenye kapo moja. Waliwezaje zamani kuendesha mambo, hivi sasa washindwe kuendesha mambo mpaka wazichambue? Hapa ndio kwenye wizi. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Naomba mwenyekiti afikishwe haya, bado tuna imani na serikali watayasikiliza. Asanteni. Kwa jina naitwa Shaame Mjaka Haji, mratibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam.
Juma ni mwenyekiti wa upande wa wafanyabiashara wa viwanda vidogo vya maji Dodoma. Kabisa. Mwenyekiti, kuna swala umelizungumzia la excise duty ambaye kwa miaka ya nyuma kuanzia sasa hivi tuseme kabla haijabadilishwa tulikuwa tunachajiwa kwa shilingi 53.8 kwa lita. Sasa hivi wamepunguza imekuwa shilingi 56. Ilikuwa 63.8, sasa hivi ni shilingi 56. Sasa kwenye hii issue ya kuchaji kwa lita kidogo inaumiza wafanyabiashara. Kadri maji yanavyozidi kuwa makubwa au chupa zinavyozidi kuwa kubwa, sio kwamba faida inakuwa ni kubwa, lakini badala yake inakuwa inatozwa kwamba kadri maji yanavyozidi kuwa makubwa, chupa zinavyokuwa ni kubwa, tunachajiwa hela kubwa tofauti na haya maji madogo. Mfano maji ya lita moja, lita moja na nusu inauzwa shilingi 1000. Lita moja na nusu inauzwa shilingi 1000 kwa mtu ambaye anaenda mlaji tuseme. Lakini ukienda kununua chupa ya lita 20, huwezi ukainunua kwa shilingi 20,000. Badala yake utainunua shilingi 6,000, 7,000 tuseme itacheza pale. Sasa wewe unatozwa shilingi 56, ambayo ukitozwa kwa lita shilingi 56 inakuja ni 1000 na point kwa hiyo chupa moja. Unaona? Lakini wewe umeuza maji shilingi 6,000, sio kwamba umeuza shilingi 20,000 jinsi na nili maji mengine yanavyotozwa. Unaona?
Kwa hiyo sasa inachofanyika kwamba kodi tunazokuwa tunazilipa kwa shilingi 56 ile pale inakuwa inachukua na mitaji yetu. Unaona? Ukiangalia, sijajua kwa serikali yetu pia bora ingeangalia kwamba kuna mfanyabiashara mdogo ambaye anakuwa yupo chini ya SIDO, kuna mfanyabiashara wa kati na mfanyabiashara mkubwa. Unaona? Lakini kodi ya shilingi, kodi ya excise duty imeinclude kuanzia mfanyabiashara mdogo ambaye unaanza biashara sasa hivi, mfanyabiashara wa kati ambaye kidogo ni mkubwa mkubwa, na mfanyabiashara wa juu. Sasa wewe unaenda kucompete na mfanyabiashara mkubwa kwa bei ambaye tuseme kwamba wote mnauza shilingi, tuchukulie kwamba maji makubwa mnauza shilingi 6,000. Huyo huyo mfanyabiashara mkubwa chupa yeye anazalisha mwenyewe. Wewe mfanyabiashara mdogo chupa unanunua. Ukija unaenda kwenye lebo, wewe utakuwa unazalisha, wewe unanunua lebo. Lakini mfanyabiashara mkubwa lebo unakuta kwamba anatengeneza mwenyewe. Badala ya lebo wewe unayetengeneza kwa shilingi 200 labda kila lebo moja, yeye tumejaribu kuulizia, yeye anaweza akatengeneza kwa shilingi 8 mpaka shilingi 10, kwa sababu anaenda kuprinti lebo ambayo kuanzia 50,000 mpaka laki kadhaa. Wewe unaenda kutafuta square mita 2 au tuseme 10, ambaye tuseme ni square mita, tuchukulie lebo 500, 600. Huwezi ukauziwa sawa na huyu ambaye ana printi nyingi. Unaona? Kwa hiyo tukienda kwenye vitu vingi kama hivyo, tunachukulia mfano muda mwingine magari sisi wengine tunakodi, lakini mfanyabiashara mkubwa magari ni ya kwake. Bado unaenda kucompare kwenye hii excise duty, una compare na hao wafanyabiashara wakubwa. Kinachofanyika, tukijaribu kusema kwamba upandishe maji, hutauza. Huyu mfanyabiashara mkubwa kwa sababu anazalisha chupa mwenyewe, hawezi akapandisha. Wewe hiyo chupa ambayo unaenda kuinunua sasa hivi, yeye anatengeza mwenyewe. Kama ni faida kwenye chupa ile ambayo unaenda kuinunua, tuchukulie ni 300 au 400. Ile 300 ambayo anaenda kununua yeye moja kwa moja ipo kwako. Unaona? Sasa wewe unanunua hiyo chupa, tuchukulie huyo mtu anayekuuzia faida yake ni 500, si ndio? Kama ni 500, yeye hiyo 500 haipo. Kwa hiyo kinachofanyika kwamba kwenye hiyo issue ya excise duty hiyo waliobadilisha kutoka 63.8 mpaka 58, bado wanaendelea kuumiza viwanda vingine vinaendelea kufungwa. Maana hata wakijaribu kufanya utafiti, kwa nini viwanda vidogo havikui? Vinakuwa vipi wakati mimi nalipa kodi sawa na yule mkubwa? Siwezi nikatoka kutoka kiwanda kidogo kwenda cha kati. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye hii 56 ambayo wameisemea hii hapa, bado itaendelea kuwabana wafanyabiashara. Kupunguza shilingi 7 bado hamna kitu ambayo kinaweza kumsaidia mfanyabiashara mdogo. Kwa hiyo tuliomba kama ingekuwa inawezekana wajaribu kuangalia upya. Basi kama inashindikana waangalie kuna viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo, wabadilishe kwenye hizo kodi za excise duty ili angalau mfanyabiashara mdogo asogee kutoka mfanyabiashara mdogo kwenda mfanyabiashara wa kati, na baadaye atatoka mfanyabiashara wa kati ataenda mkubwa. Ni hayo tu. Nashukuru sana.
Ni Emmanuel Mathias Kavishe, msemaji wa wafanyabiashara wilaya ya Ubungo. Kama sisi kwetu upande wa Ubungo tuna changamoto kubwa sana kwenye hii service levy. Yaani mpaka sasa hivi naona kama serikali inataka kupora mitaji ya wafanyabiashara ni manispaa ya Ubungo. Mpaka kesi nyingine ziko mahakamani. Kama juzi kati hapa kuna baadhi ya wafanyabiashara walikamatwa wakapelekwa mahakamani. Tukawa tumefunga maduka kwa ajili ya kwenda kuwasapoti wenzetu ambao walienda kule. Kabidi wakawa wameachiliwa. Tukawa tumekuja kwa rasi mkoa hapa kuzungumza naye. Akawa amesema basi ngoja ataenda kuongea na jopo la manispaa ya Ubungo ili kuangalia hili jambo linakuwaje. Akawa ametuita pale, tukawa tumekaa kwenye wafanyabiashara wote pale manispaa ya Ubungo kwa mkurugenzi. Tukawa tumelichakata hili jambo kwa undani zaidi wa service levy. Kwa hiyo ikawa imetolewa pale mapendekezo angalau waweze kuangalia manispaa za jirani wao wanalipaje. Lakini baada ya kutoka pale tukawa tumeletewa tena barua zingine ambao kuna watu wanadaiwa mpaka milioni 700, kuna wengine 200, kuna wengine 300 ambao haina mchanganuo wowote. Tukawa tumetoka pale, wakaenda wakaichakata tena ile pale, tumeletewa barua nyingine, tukawa tumewajibu na sisi kwa barua. Wametuletea tena barua zingine juzi Ijumaa ambayo inatutekeleza ndani ya siku 3 tuhakikishe tumelipa zile hela.
Pasivyo hivyo tunachukuliwa hatua kali za kisheria. Sasa tunashindwa kuelewa. Tumejaribu kuambia kama sisi wafanyabiashara namna ambavyo tunafanya biashara. Sisi biashara zetu tunafanya faida tunapata ni ndogo sana. Shilingi 500 mpaka shilingi 1000 tunapata kwa box. Ukijaribu kupiga hesabu na namna wanavyoipiga, moja kwa moja wanakwenda kuchukua kwenye mtaji. Wao wenyewe viongozi wao wanawatuma, ukiwaambia wanakiri kabisa hii kodi hailipiki. Lakini wao wanalazimisha lazima ulipe. Imekuwa ni kero, ni changamoto. Yaani hata hapa wafanyabiashara nadhani leo ni siku ya pili, kesho ni siku ya tatu. Mnaweza mkasikia tuko mahakamani, tumepelekwa mahakamani kwa ajili ya service levy. Yaani kilio kikubwa yani service levy kwa upande wa manispaa ya Ubungo. Mpaka watu tunafikiria angalau kufunga biashara, hatuna namna. Ni changamoto kubwa sana. Yaani ni shida, tumejaribu kukaa nao lakini hakuna mwelewano wote. Ukijaribu kuwapa mifano namna ambavyo ya hii ngoma inavyochakatwa hawataki kuelewa, wanakuambia wao ni sheria lazima utekeleze. Yaani wao wanachokimbilia ni kwenye sheria, hawaangalii huyu mfanyabiashara anakwenda kupoteza au hapotezi. Wao wanachokuambia wanasimamia takwa la kisheria. Asanteni sana.
Kugharamia bajeti yake. Kwa hiyo wote wanaofanya maamuzi wameshatishika, wana hofu. Kwa hiyo ukigusa hapo wanasema utapoteza kiasi fulani, serikali itapoteza kiasi fulani. Lakini ukifanya uchambuzi mdogo, biashara ambazo zitafungwa kwa sababu kodi zinazopoka mitaji, ina maana mradi ule ambao mtu anakuwa anaufanya unakufa. Kama unakufa, hata hicho kidogo wanachokitegemea kwamba hakitapotea, ina maana kinapotea. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya kama wafanyabiashara, iwapo itatokea fursa ya kuzungumza tena na serikali, ni kwamba ile hofu ambayo viongozi na watoa maamuzi wamewekewa na wataalamu, tuwatolee hiyo hofu, kwa sababu kama wanategemea wapate mapato au makusanyo, hiyo miradi inapaswa iwe hai. Miradi ikisha kufa, hayo mapato hawatayapata. Msemaji aliyetangulia, mfano mradi wa maji ya kunywa, hicho kiwanda hiyo kodi excise duty na service levy ambazo zinatoa kwenye mtaji, kikidondoka hatapata VAT. Hizo kodi zingine, maji peke yake yana kodi kama 35, hizo kodi zingine hawatapata. Kwa hiyo nadhani tusisitize kwamba ili serikali iweze kupata mapato lazima iwe na vyanzo vya uhakika. Vyanzo kama vitatetereka, serikali itapata mapato, na yote ni kwa nia njema katika kujenga. Lakini wamejenga hofu kwamba sisi wafanyabiashara ni wakwepa kodi, tunadhulumu. Nadhani nimesikia hata mama wakati anatoa salamu za Idi alisema angetaka kuona serikali inapata kodi yake halali, lakini sisi wafanyabiashara tunadhulumu. Ukweli sio kwamba tunadhulumu, ni kwamba uwezo wa kulipa kodi ambazo zilizowekwa hatuna, na kama hatuna, ina maana kodi zenyewe hazilipiki. Lakini duniani kote unapoona serikali inatumia nguvu kukusanya kodi, ujue kodi hiyo haibebwi na uchumi, kodi inabebwa na mtu. Ndio maana unaona watu wanahangaika wakope waweze kulipa kodi, lakini huko unakokopa riba inakuwa kubwa, mwisho tunafilisika. Ndio haya yangu mwenyekiti. Naitwa Rumisha, natokea mkoa wa Kagera. Chikambi Rumisha, kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Kagera.
Taka. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, yameelezwa hapa, sheria hizi zinaonekana kupendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sheria yoyote ile ambayo inapendelea au sheria yoyote ile ambayo anayetakiwa kutekeleza inamuia vigumu kuitekeleza, nafikiri sheria hiyo inaweza kuwa ni ngumu, bora ikafanyaje, ikaboreshwa. Sasa sisi tuseme kwamba hii nafasi ambayo ipo ni ya siku chache, ambapo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaanza nafikiri kuketi leo. Sasa itoshe kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa room yako na kwa access yako tufanye mawasiliano ya karibu sana, na mengine tumeshaanza kuyafanya, ili Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liweze kuchukua hatua hii ya haraka ambayo inaweza ikatusaidia. Baadhi ya wajumbe wamesema Tumekaa na wataalamu katika vikao vyote ambavyo tumeshirikiana. Wao tunapozungumzia mapendekezo, wao wanakuwa na hofu ya kwamba tukifanya hivi mapato yatapotea. Lakini wanaposema mapato yatapotea, wakati wa mjadala hawaleti maoteo ya bajeti kwamba bwana tunatarajia kupata hapa ambapo kuna katika chanzo mapato yatapatikana labda kiasi fulani, sasa tupateje? Hawataki kufanya hivyo, bado wanafanya siri. Katika nchi zingine, hata tukiwa mfano wa nchi kama Kenya, wao bili maoteo ya bajeti yanakuwa wazi. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, hata halmashauri zetu wanapokuwa na kupitia bajeti hawafanyi ushirikishwaji na wafanyabiashara. Kwa hiyo hii hali ni mbaya sana. Mimi kwa ufupi niseme kwamba kikao hiki cha leo kupitia tathmini hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi sasa tuondoke na maazimio ya pamoja ambayo yataweza kurudisha mioyo kwa wafanyabiashara ili sasa zile vurugu ambazo tulikuwa tukizizuia kila kukicha zisiweze kutokea. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.